Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Digital katika vipindi mbalimbali ambapo tumekuwa tukikuletea, na leo tupo hapa studioni kuzungumzia bomoa bomoa ambayo imekuwa ikiendelea, na tumewaalika wageni ambao ni viongozi wa bomoa bomoa eneo la Ubungo Kimara jijini Dar es Salaam, ambao watazungumzia kadhia ambayo inaendelea katika maeneo yao. Tuanze kwa watajitambulisha viongozi wenyewe na pia tutaendelea. Karibu mama studio.
Asante, asante.
Karibu sana mzee wangu.
Asante.
Mnaweza kujitambulisha kwa majina ili wapenzi watazamaji
Mimi naitwa Naomi Almanoti, ni muhanga wa hiyo bomoa bomoa.
Mimi naitwa Dr. Richard Kigarava, ni mhanga pia wa bomoa bomoa.
Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu hasa kadhia ambayo inawakuta ni nini. Hebu mama.
Kadhia inayotukuta sisi tumeona bora tuje tujieleze na tutoe malalamiko yetu ambayo yametukuta. Tuliwekewa X bomoa hiyo toka mwaka 2007. Kutokana na kutokukubali kwa zile hiyo X bomoa tuliokuwa tumewekewa, ambao wao walidai kwamba sisi tuko ndani ya hifadhi ya barabara. Lakini ni kwa kukumbuka kwangu kwamba hatukuwa ndani ya hifadhi ya barabara, bali tulikuwa nje ya hifadhi ya barabara. Lakini walipotaka kuja walitufuata, wakachukua hilo jiwe wakalitoa pale lilipokuwa, wakalileta nyuma kabisa ya kama nyumba tatu kwenda kutoka kwangu kwenda nyuma. Lakini pia tuliwauliza wakati walipokuwa wanaweka, mbona wakati tunajua kwamba zishatokea bomoa bomoa kama tatu mpaka wakati huo. Kama mbona mnatuwekea jiwe nyuma, ina maana sisi mtatubomolea? Wakasema hapana, hii ni serikali, tukitaka kuwabomoleni ina maana mtalipwa. Baada ya muda mchache tukaona tumekuja kuwekewa sasa X katika nyumba zetu. Nyumba zote zikapigwa X.
Ilikuwa mwaka 2007 na X imeanza kuwekwa mwaka gani?
2007. Huo huo mwaka 2007 ndio imewekwa X, lakini jiwe liliwekwa nyuma kidogo kama miaka miwili hivi ndio jiwe liliwekwa. Mwaka 2007 wakaja wakatuwekea hizo X nyumba zote. Kwa kweli kitendo hicho hatukukubali. Tukaitana wakazi wa eneo hilo, tukaweka kikao, tukaambiana jamani, sasa hizi X bomoa zishawekwa na wakiweka hawa watu watavunjiwa kama wenzetu wa kwanza walivyovunjiwa. Basi tukaweka kamati yetu, na kweli nilikuwa mwenyekiti. Tukataka kujua sheria, tukatafuta sheria kujua hizi barabara ni kweli hizi barabara hiyo wanaosema ya mwaka hiyo ya Morogoro Road. Tukaja tukapata historia kwamba barabara ya Morogoro Road sio hii. Barabara ya kwanza ya Morogoro Road ilikuwa inatokea Pugu Road, barabara ya pili ya Morogoro Road ilikuwa nyuma hii ambayo inatokea ukienda Mbezi utaiona hii barabara ya nyuma inakwenda mpaka Visiga mpaka huko. Na tukataka kujua kwamba hii eneo wanaotaka kubomoa ni umbali wa kiasi wa mita ngapi, kwa sababu wao waliandika mita 90. Kuja kufuatilia tukaona kwamba kama wanatakiwa kubomoa ni mita 30 tu ambazo zilikuwa zinatakiwa kubomolewa. Kwa kweli tukachukua jukumu ya kuandika barua, tukaandika barua kwa ofisi ya waziri mkuu, tukaandika barua kwa waziri, kwa rais, wakati alikuwa Rais Kikwete, kwa mkurugenzi wa jiji, tukaandika kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa tulikwenda mpaka kuonana naye. Wakati huo alikuwa Mary Sadiki, Meki Sadiki yule ndo alikuwa wakati huo. Tukaenda kuonana naye, tukafanya kikao naye. Basi katika hizo barua zote tulizopeleka, tukanaomba zile barua zijibiwe kwa sababu tulikuwa na dispatch book kila mahali tulipokuwa tukipeleka. Kwa kweli tukaja tukaona tusikue imetangazwa kwamba ubomoaji umefanya nini, umesitishwa.
Ni jumla ya nyumba ngapi ambazo ziliwekwa X?
Nyumba zilizowekwa X takriban nyumba 1200.
Na kipi ambacho kinaendelea sasa kwa sasa?
Kwa sasa kinachoendelea nafikiri
Labda tu ni hapo niingie na mimi. Kinachoendelea ni kwamba, na ndio maana tumekuja hapa. Kwanza tumeshtuka kwa habari iliyotolewa katika gazeti lenu la Mwananchi la tarehe 15 mwezi huu, ambalo na kichwa cha habari barabara ya njia sita da kuanzia kujengwa Februari.
Na katika hii habari mnazungumzia juu ya barabara ya kutoka Kimara kwenda Kiluvya njia sita. Na pia mnazungumzia pia juu ya nyumba ambazo zitabomolewa za Ubungo mpaka Kimara. Na hii habari ilikuwa imetolewa na mkurugenzi nafikiri wa TANROADS ya Mkama, kwamba sisi ambao ndio ni wahanga wa bomoaji hii kwa eneo la Ubungo Kimara, Mkama anasema hivi kwamba sisi tumeridhia kubomolewa hizo nyumba na kwamba hakuna shinikizo lolote lililofanyika, kinyume kabisa alivyotuandikia katika notisi ya tarehe alianza kugawa hizi notisi kwa nyumba zote kuanzia tarehe 17
17.
mwezi Novemba, na katika hii notice inazungumzia wazi kwamba labda ni quote, kuna kile kuna kile kunukuu,
Nukuu.
Kunukuu.
anasema hivi. Kwanza nazungumzia the Highway Ordinance Act ya miaka 32. 32 wengi wetu tulikuwa hatupo hapa. 32 wewe ulikuwepo? Hamna. Hata babu yako alikuwa hayupo. Haya, anyway, tuache hiyo, haya ni mambo ya sheria. Lakini tukija kwenye swala la msingi tulileta hapa ni kwamba anazungumzia pia na quote pia kwamba wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dar es Salaam anakuagiza kuhamisha nyumba stroke ukuta stroke uzio stroke frame za biashara zilizopo katika eneo la hifadhi ya barabara ndani ya siku 30. Sasa sikiliza, siku 30 anasema kuanzia tarehe ya barua hii. Usipofanya hivyo, taratibu za kisheria zitafuata, ikiwa ni pamoja na kubomolea nyumba, yani kubomolea hizi nyumba ambazo nimetaja, kubomolea nyumba, na utalazimika kulipa gharama zote zitakazojitokeza katika utekelezaji wa zoezi hilo. Yaani maana yake sisi tubomoe nyumba zetu, kama tubomoe watakuja kubomoa halafu tuwalipe gharama hiyo.
Bomoa.
Uliona wapi?
Kwa mujibu wa barua hii, siku 30 zimekwisha pita. Kipi ambacho kinaendelea?
Kinachoendelea ni kwamba kwa sababu ya shinikizo la hii barua ya hii notice, watu wameingia hofu kwa sababu tusipobomoa sasa hivi watakuja kubomoa wakati wote ule. Afadhali tuokoe hata vitu vichache kama mabati au milango. Na mbaya zaidi, wengine kati yao hawajui waende wapi. Na pia kumetokea na madalali. Madalali sasa wanachukua ile nafasi kuja kudanganya wananchi. Sasa mtu na nyumba yako thamani labda milioni 50, 70, anakuja kulipa milioni 1 au 500,000, unamuuzia nyumba. Upate chochote kile.
Kati ya hizi nyumba 1500 ambazo zimewekewa X, 1200, ni takriban wakazi wangapi ambao wanaishi kwenye hizi nyumba?
1200.
Kwenye nyumba hizo, nyumba moja, actually nyumba zako karibu nyingi watu wanakaa familia. Unaona, unajua familia zetu za Kiswahili, unakuta anakaa mama, watoto, wajukuu, vilembwe, wanani wako humo. Lakini kuna nyumba zingine umepangisha watu, mtu anakuwa na nyumba yake mbele kapangisha maduka, hana income yoyote, anategemea ile ndo ale na familia yake. Sasa leo unapomwambia kwamba avunje, Tumeona Mbezi linakuja tingatinga, sijui likijiko linasaga nyumba na kila kilichomo ndani, watu hawakuondoa hata biashara zao, zilisagiwa humo ndani. Watu tukaingia hofu, hata mimi mwenyewe nimebomoa mwenyewe. Nini, bora nitoe vitu vyangu vingine ambavyo vitanisaidia kama milango, madirisha, magrili haya nitoe, nitakwenda hata mahali kwenye shamba langu nitaweka hizo mbao na mabati, nitapeleka mahali, nitaweka hata banda la kuku.
Kwa hatua hii mlipeleka madai kwa utawala uliopita,
Utawala uliopita tulipeleka madai.
na sasa barua hizi zimeshawafikieni na siku 30 zimepita.
Zimesha
Hatua gani ambayo mmeichukua nyewe kwa sasa?
hatua tuliochukua mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi sio kwamba tumekaa tu bila kufanya kitu. Tumeona hii swala tulipeleke, tuchukue hatua tulipeleke mbele ya sheria, kwa sababu kama mwenyekiti alivyosema, sheria sio hii sheria ya 32 ambayo wengi wetu tulikuwa hatupo. Sheria sasa hivi ya mwaka ya hivi karibuni, mimi sio mwanasheria, mimi ni mchumi, lakini sheria ni kwamba
sheria nyingi nafikiri ni mwaka 2007, si ndio? Ndio sheria nyingi zimeundwa hapo.
kwenye sheria ya 2007 inavyosema ni kwamba kwa yale maeneo kutoka Ubungo kwenda Kimara ni mita 30 kila upande kama mwenyekiti alivyosema. Sasa hao TANROADS wanapeleka mita 90 kinyume na sheria yenyewe ambayo ipo. Na katika hii katika kupanua hii sehemu kwa mita 90 ni barabara ndio imefuata wananchi, sio kwamba wananchi walijenga ndani ya hifadhi ya barabara. Kumbuka baadhi ya nyumba utakuta nyumba zao ni za miti. Hivi siku hizi kuna mtu anajenga nyumba za miti?
Hamna.
Hamna. Lakini ni dhahiri kwamba kule ikiwa kilikuwa ni kijiji zamani, na hii mambo ya hifadhi ya barabara ilikuwa haipo kabisa.
Kama ni kijiji, mimi nakumbuka babangu na wale majirani ambao walikuwa pale wanasema kwamba hawakuwa huku barabarani kwanza, walikuwa huko ndani kabisa. Lakini Rais Nyerere alipokuja akawaambia, wakati wa vijiji vya ujamaa, akawaambia warudi huku, wawekewe barabara, waje huku, watoke huko waliko, waje huku barabarani. Katika barua zetu za mwaka 2007 kitu kama hicho tumeandika, na wale wazee ambao walikuwa wakituambia mpaka majina yao tulikuwa tumeandika.
Hali ilivyo kwa sasa pale Ubungo hadi Kimara, shughuli zikoje? Watu wanaendelea kubomoa ama kipi ambacho kinaendelea?
Watu wengi wamebomoa, na kubomoa sana iko kutoka Ubungo mpaka Kona. Hawa ndio watu walikuwa wamepewa notice. Hawa kutoka Kona, make kuna barabara tu ambayo imepita pale Kona. Hii barabara mimi ndio niko mwisho wa barabara. Kwa hiyo hawa hapa jirani zangu wa huko au Kimara, sisi Ubungo. Kwa hiyo mpaka hapa sisi ndio wa mwisho kupewa notice. Wao actually kuna wako ambao wamehama, hawajaanza kubomoa, wengine wameanza kubomoa, lakini kwa sababu wanajua kwamba hata kama wamesema hata kama hujapewa notice ubomoaji unakuja. Tena maneno haya amesema huyu meneja wa TANROADS.
Ninyi mmeshapata nafasi ya kumfuata wa TANROADS ili kuzungumza nao?
Tulishaenda, tuliandika barua, kaenda, hatukupata majibu. Tumeandika barua kwa mkuu wa mkoa, tumekwenda mpaka pale kwa mkuu wa mkoa, tukataka kwenda kuonana naye, tukajibiwa kwamba tuonane na watu wa masijala, barua yetu iko kule. Tulipokwenda kule, jibu tulilolipata, kuna mama mmoja akatujibu. Ni mimi nilikuwa nimekwenda na wajumbe wengine. Akatujibu kwamba ndugu zangu, ubomoaji uko pale pale. Cha msingi nyinyi nendeni tu mbomoe, mtii. Mkitii alafu mnaweza mkaomba viwanja. Wakati tulishaambiwa tupei chochote wala kiwanja wala nini, alafu mnaweza mkapewa kiwanja. Lakini viwanja mtakavyopewa sio kama mtapewa bure. Nilileta jawabu hili kwamba sio mtapewa bure. Viwanja mtakavyopewa at least mnaweza mkafanyiwa bei ambayo labda ya kawaida tu ambayo ndogo kiasi, lakini tuliandika barua ambayo tunayo, hatukuweza kuipeleka mpaka sasa hivi. Tulikuwa tunataka tuone kwanza, tuangalie tunafikia wapi, lakini mpaka sasa hivi kesi yetu na sisi tumeifanya kama kesi sasa hivi. Tunachoomba sisi tupate fidia, hatukatai maendeleo, tupate fidia. Mtu anaondoka hajui anakwenda wapi. Tulimwomba rais hata watupe hata viwanja, jamani, eneo hili hapa, kaeni hapa, kama wenzetu wa miaka ya nyuma walipewa viwanja Mbweni, eh? Watupe na sisi viwanja, kaeni hapo, chukueni hata fidia kidogo hii hapa, mtu aweke hata kibanda chake akae na watoto, kuliko mtu unamfukuza kama mbwa. Hii ni nchi yetu sisi, tumekuwa sasa kama wakimbizi, tukimbilie wapi? Wale watu ambao mimi ni mwenyekiti wao, nikiingia nasikia kulia, wamama wote sasa wanakuwa wananililia mimi, tunafanyaje? Tunafanyaje? Namwambia dokta, tunafanya nini nao watu? Tufanye nao nini? Twende wapi? Nani anatuonea huruma? Serikali gani inatuonea huruma? Eh? Hakuna serikali inayotuonea huruma. Watu wamekuwa kama wakimbizi, watu wajui wakimbilie wapi.
Ni kwamba hata miundombinu kama maji imekatwa, umeme umekatwa, na bado wananchi wako pale wanateseka kweli kweli.
Tumekatiwa umeme.
Na pia kuna hii shindikizo kwamba hatutalipwa fidia. Sasa eti kwa sababu hata hii ofisi ya TANESCO inabomolewa, kwa hiyo na sisi tubomolewe. Lakini kuna tofauti kuna tofauti kwamba ofisi ya TANESCO ni ya serikali. Serikali ikiamua kubomoa nyumba yake, wewe utakataa? Sana sana wananchi wanaweza kulalamika, oh, kodi yetu inapotea, lakini sio kwamba ni issue. Lakini unapoenda kubomoa nyumba ya mtu binafsi, hata kama wewe ni serikali, inatakiwa ulipe fidia, kwa sababu ni nyumba yake binafsi, amehangaika kuijenga, na wewe unahitaji sasa ile sehemu. Sasa kama unahitaji, lipa fidia. Na ndio maana tunajaribu pia kuchukua hatua za kisheria kuangalia namna gani tunaweza kupata haki.
Mwisho, ombi lenu ninyi kwa serikali hasa katika kipindi hiki cha mpito.
Sisi katika kipindi hiki cha mpito, kwa sababu kama tumeshaamua kutii serikali ilivyosema tuondoke, sisi tunachoomba serikali watupe viwanja, watupe na fidia, ili hao wazee wapate mahali pa kukaa, wanashindwa kwa kwenda. Hilo ndio ombi letu sisi kwa serikali, na ndio ambacho toka mwanzo tulikuwa tunaomba hilo. Hatukatai maendeleo, maendeleo yapo na lazima mtu upishe maendeleo, lakini serikali ifikirie sisi ni binadamu. Kama tunamwomba rais, sisi ni watoto wake. Kama watoto wako huwezi kuchukua watoto wako ukawatupa nje. Hapana, tutafutie mahali pa kuwaweka hata kama wamefanya kosa.
Mzee wangu, na wewe ombi lako kwa serikali.
Ombi kwa serikali ni kama mwenyekiti alivyosema, naongezea tu kwamba katika sehemu yote hii bado kuna watu wanaishi mle ndani ya hiyo sehemu. Samahani. Na hawa watu ni wanadamu, ni wananchi, wana watoto na nini, kila mtu yuko pale. Wamekatiwa maji, wamekatiwa umeme, wanahangaika, vibaka wanaingia kwa sababu ya giza, wanafanya wanakoza hapo, sijui Kiswahili hapo nini, wanafanya mambo ya ajabu ajabu sana kwa sababu ya giza. Tunaomba serikali kama mwenyekiti alivyosema, hatukatai maendeleo, lakini utaratibu ule wa kuhamisha watu uwe na utaratibu ambao samahani, unafuata misingi ya wanadamu. Usiwakatie watu maji samahani, usiwakatie maji, umeme mpaka hapo atakapoondoka.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kama ulivyowasikia viongozi wa Ex Bomoa kuanzia Ubungo hadi Kimara wakielezea kilio chao ambacho kinawasibu na kubwa, wakiomba serikali iweze kuwasikia katika kipindi hiki, kwa sababu hawajui wanakwenda wapi. Wana familia, kuna watoto wanasoma, kuna wazee.
Kwa hiyo wito wao mkubwa ni kwa serikali kuhakikisha inawasikiliza. Ili kuendelea kupata habari mbalimbali kutoka chumba cha habari cha Mwananchi, subscribe chini ya video hii, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter ili uendelee kupata habari mbalimbali. Asante na karibu.